Manake watu wanasubiria nafasi za ajira. Kuna mipangilio ambayo umeiweka kama kuweza kuwalisha wale watoto wako pale. Vyote hivi ni hela ambazo unazihitaji.
Ndio.
Wewe kama gavana una mpango gani?
Kwanza ukiyataja hivyo watu wengi wataona ya kwa tunafanya uganga mpaka yanaweza kufanyika, lakini ukiweka Mungu mbele yanafanyika tu.
Inshallah.
Pili, tatizo hata si masala ya County Assembly, zaidi ni serikali kuu. Hivi sasa hivi kuna mpangilio ambao kwamba serikali kuu walikuwa na Presidential Task Force on Education walileta ya kuwa shule za chekechea ziende chini ya mamlaka ya serikali kuu, yani iwe inasimamiwa na mwalimu wa primary. Tumekataa kwa sababu mimi kama gavana wa Mombasa nimetoa amri ya kuwa kando ya kuwa tunawalisha wale watoto chakula sahihi kwa watoto wetu ni bure wakiwa katika chekechea, hawalipi.
Ni kweli.
Lakini niko na nia ya kuweza kuhakikisha ya kuwa mpaka karo iwe ni bure.
Hilo litakuwa ni jambo sitasema gumu, lakini tunaongelea maswala ya pesa.
Hesabu tayari tumezipiga. Sasa hivi kwanza nilirithi watoto wakiwa 8,000.
Naam.
Nilipoweka tu ya kuwa tuwe na lishe bora ndani ya shule bila malipo, idadi ikaweza kupanda mpaka takriban 10,000 ya watoto.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwa kuna watoto wengi hawaendi shule kwa sababu wazazi wao hawawezi kuwapatia pesa, nenda mukale kisha na huku nyumbani lazima kupikwe. Lakini pia nina imani zaidi ya kuwa tukiwaambia wazazi ya kuwa kwenda shule ni bure 100%, idadi itaweza kuongezeka zaidi. Hivi tunavyoongea tuna shule za chekechea kadhaa ambazo kwamba zinaendelea kujengwa. Ziko takriban 9 ambazo ziko katika maeneo fulani fulani na tulizipata zikiwa ziko katika hali ambayo kwamba zimejengwa nyingine 20%, nyingine 30%. Kwa hivyo tukaamua kwa kwanza tumalize, tugeuze yale magofu sasa yawe ni shule, na sasa hivi tunavyoongea tayari zinaendelea kujengwa, na tukimaliza hizi shule tuna imani ya kwa idadi ya watoto watakaoingia katika nini itakuwa ni zaidi, ili
Na nafasi za ajira pia zitakuwepo.
nafasi za ajira. Lakini kwanza katika hizi shule zenyewe, Waswahili wanasema kwa samaki mkunje akali mbichi. Yule mtoto sasa kuanzia chekechea akiwa anajua ya kwa yeye anafaa kwenda katika shule, ili tusianze ya kwa tuna watoto hata chekechea hakwenda anaingizwa primary. So tutaweza idadi yetu, mimi nina imani ya kuwa baada ya muda wa miaka pengine miwili hivi, idadi yetu itaongezeka, shule zetu za chekechea kuanzia takriban 10,000 sasa hivi. Si ajabu tukaweza kufika 18,000.
Hilo ni jambo zuri, gavana. Tukiangalia masuala ya biashara.
Na pengine nielezee tu jinsi ambayo kwamba tutawasomesha watoto bure. Tutafanya mfumo wa capitation. I means ikiwa kila shule, kama shule iko na watoto 500, tunajua gharama ya kusomesha mtoto mmoja ni pesa ngapi. Kwa hivyo sisi kama serikali ya kaunti tutakuwa tunalipa ile shule kwa na ni shule ni ya serikali yetu, ni yetu wenyewe, lakini sisi ndo tutakuwa tunalipa gharama ya kumsomesha yule mtoto. Baadhi ya shule nyingine ambao kwamba zitakuwa na watoto wengi zaidi, tutaajiri walimu zaidi.
Naam.